Hello, mambo vipi? Nina imani unaendelea vizuri mtazamaji unaniangalia muda na wakati huu. Basi Mungu akubariki popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo ambayo nimekuandalia ili upate kujifunza mengi. Na ninakuahidi utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Basi twende moja kwa moja kwenye mada ili tuwaishe muda wetu. Mada inasema kwamba sio kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako ni mpango wa Mungu. Mambo mengine yanakuja kwenye maisha yako ni mitego ya shetani ili akukamate pale ulipo akushushe chini, au akukamate pale ulipo usifikie kabisa kile ambacho unachokikusudia, usikifikie kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana na mambo ambayo yanayokuja kwenye maisha yetu, kwa sababu siku zote shetani ni mtengeneza picha mzuri sana. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuchora kitu ambacho sio halisi na kukichora, kukifanya kiwe halisi kwa macho ya kibinadamu. Shetani anaweza akakuchorea mume, shetani anaweza akakuchorea mke, shetani anaweza akakuchorea utajiri, vitu ambavyo sivyo vya kweli. Shetani anaweza akakuchorea kazi, shetani anaweza akakuchorea rafiki, shetani anaweza akachora chochote kile. Sasa kazi ni kwako wewe kutambua, je, hichi kilichokuja mbele yangu ni mpango sahihi wa Mungu au ni mtego wa shetani? Unalo jukumu la kufahamu. Unatakiwa ugundue na ufahamu hicho kitu. Sio kila kitu kinakuja kwenye maisha yako unakuwa tayari kukipokea na kukiachia au na kukubaliana nacho. Vipo vitu ambavyo kabisa hautakiwi kuruhusu kuingia kwenye maisha yako kwa sababu tu ni mitego ya shetani. Utakapoingia utatoka kwa mpango wa Mungu, kwa neema za Mungu, lakini utapigika sana. Na ndio maana nilikwambia shetani anaweza akakutengenezea mke, akakutengenezea mume, kitu ambacho sio kweli. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu lengo lake ni kukupata wewe, kukuharibia maisha yako, kukufanya wewe siku zote usumbuke, ukate tamaa kuhusu Mungu. Kwa hiyo jambo linapokuja kwenye maisha yako, hebu mpigie Mungu goti, muulize Bwana, hivi wewe ndio umeruhusu hichi kije? Huyu mume ambaye amekuja kwenye maisha yangu ndiye ambaye uliyepanga nioe mimi? Ndiye ambaye umenichagulia mke huyu hapa? Rafiki huyu ndiye rafiki sahihi ambaye umeniletea? Kwa hiyo hivyo vitu tukiishi katika hiyo misingi au ukiishi katika hiyo misingi, ninakuahidi siku zote katika maisha yako utakuwa mshindi. Siku zote katika maisha yako utampendeza Mungu. Siku zote katika maisha yako hauwezi kupoteza. Kama vile alivyoshinda Yusufu. Nitaka nikuletee kisa kimoja ambacho utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7, kuanzia mstari wa 7 mpaka 23. Soma ile sura, soma kile kisa vizuri. Ni kisa ambacho kinamzungumzia Nabii Yusufu. Yusufu alikuwa mtumishi wa Mungu. Na mwanzo kabisa Yusufu alikotokea, Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Alivyouzwa na ndugu zake akaenda utumwani. Kule utumwani akapata nafasi ya kuanza kutumika kama vile unapata nafasi ya kufanya kazi ikulu kwenye ufalme kule, akawa anafanya kazi. Lakini Yusufu alitokewa kupendwa sana na mke wa yule mfalme ambaye alikuwa ni wa kipindi kile, ambaye alikuwa ni mfalme wa utawala ule. Mke wake alimpenda sana Yusufu, na pia Yusufu alikuwa anafanya kazi sana kwa ukaribu na yule mfalme, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mbeba maono. Sasa kitu ambacho kilichokuja kutokea kwa Yusufu, yule mwanamke alikuwa siku zote anamlazimisha kufanya mapenzi na Yusufu, kulala na Yusufu, lakini Yusufu alikuwa anakataa.
Kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Imagine hilo shavu. Sana sana sisi vijana sasa hivi ni watu ambao tunapenda vitu ambavyo vyenye urahisi sana. Wafikiria kwa vijana wa Kitanzania sasa hivi, ni kijana yupi ambaye anaweza kupata nafasi kama hiyo ya kupendwa na mke wa mfalme alafu akaipotezea hiyo nafasi au kuikata kata kata? Kwa kumaanisha kijana gani? Simaanishi kwa kwamba hawapo, lakini 1%, 1%. Lakini Yusufu alikataa kwa sababu alikaa chini na kumshirikisha Mungu na kutafakari, akajua kwa kwamba huu sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani. Ni mtego wa shetani ambao shetani anataka aniingize kwenye mtego wake ili mimi ni anitenganishe mimi na Mungu wangu. Sorry, anitenganishe mimi na Mungu wangu. Imagine hicho kitu. Mke wa mfalme anakutaka. Kwanza kama ndo kijana wa Kitanzania atajisifia, kama mimi ni handsome boy, nipo vizuri, napendwa, nina nyota. Lakini Yusufu hakuangalia hivyo. Alikaa chini na kuanza kutafakari na akamshirikisha Mungu, akajua huu sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa shetani, wa ibilisi ili anikamate. Inawezekana pale ulipokuwepo ipo mipango mingi sana ya shetani ambayo inakuja kwenye maisha yako. Lakini ninakwambia usiogope. Simama vizuri na Mungu na umkabidhi Mungu kila kitu. Mwambie Mungu, je, huyu mume aliyekuja kwenye maisha yangu ni sahihi? Huyu mke, huyu rafiki? Mungu ndiye atachambua kimoja baada ya kingine na atakupa ukweli. Kwa sababu yeye ndiye anayejua mambo ya sirini. Yeye ndiye anayejua mambo yanayokuja kesho. Wewe unajua ya leo na yaliyopita. Kwa hiyo sio kila kinachokuja mbele yetu tukubaliane nacho, tusiwe wepesi kiasi hicho. Mioyo yetu si mepesi kujua anachokifikiria binadamu au alicho nacho binadamu. Hatuna uwezo huo. Mungu peke yake ndiye anayejua yanayokuja kesho, yaliyokuwemo ndani yako, ndani yangu, ndani ya mtu mwingine. Huo uwezo ni wa kipekee. Kwa unapomshirikisha Mungu ni lazima utaona na utaufahamu ukweli uliojificha. Kwa sababu anayejua siri ya ndani ya yai ni aliyekuwemo ndani ya yai. Lakini wewe haumo ndani ya yai, utajuaje siri? Mungu ndiye anajua mambo ya sirini. Jifunze kupitia hili, na sitamani kama hili kosa lishawahi kutokea lisitokee tena kwako. Simama vizuri na Mungu, atakuepusha na mengi. Wapo watu wengi sana ambao wapo kwa ajili, shetani amewatengeneza, wapo kwa ajili ya kujeruhi mioyo ya watu, kujeruhi mioyo ya wanawake, mioyo ya wanaume kwenye mahusiano, marafiki ambao wapo tu kwa, yani shetani ambao amewatengeneza kwa ajili ya kuharibu wenzio, kuwapotosha. Simama vizuri na Mungu, lipo jambo litatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo shikilia mada ya leo ambayo imesema kuwa kwamba sio kila kinachokuja mbele yako ni mpango wa Mungu. Pia vile vile usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Mara baada ya wewe kufanya hivyo, nikiupload video utapata notification. Karibu sana na kupenda sana, na Mungu akubariki popote ulipo.